Isaka Boka anatakiwa kujitizama kwa sababu katika lile eneo lake kuna Mohamed Hussein, na mwalimu wa Yanga amechagua kuanza na Shadrack Isaka Boka kwa sababu Shadrack Isaka Boka ni mzuri kwenye kukaba, ana kasi na pia mwalimu anamtumia kushambulia. Mwalimu anamuona Shadrack Isaka Boka kama akienda kushambulia, halafu Yanga wakawa wanafanyiwa shambulizi la kujibu au shambulizi la kushtukizwa. Shadrack Isaka Boka kutokana na kasi yake ana uwezo mkubwa sana wa kurudi katika eneo lake la fullback ya kushoto na kuzuia. Lakini kama Yanga wanafanya shambulizi kutokana na kasi kubwa alionayo Shadrack Isaka Boka ana uwezo wa kutoka nyuma akafungua space akapasiwa na akatengeneza nafasi. Hiyo ni faida kubwa alionayo. Mohamed Hussein yeye ni mzuri zaidi kwenye kuzuia na ni mzuri pia kwenye kutengeneza nafasi, lakini changamoto yake hana kasi kama ilivyo kwa Shadrack Isaka Boka. Lakini nasema Shadrack Isaka Boka anatakiwa kujiangalia zaidi kwa sababu sio mzuri kwenye kutengeneza nafasi kama Mohamed Hussein. Kwa game ya jana ambayo Yanga wamedominate muda mrefu, Mohamed Hussein angeweza kutengeneza nafasi nyingi nzuri kuliko Shadrack Isaka Boka. Mara nyingi alikuwa anasogea pembeni, anapiga krosi ambazo zilikuwa hazina ubora. Krosi zinatoka nje, krosi ambazo zinaishia kwa walinzi wa timu pinzani, krosi ambazo zilikuwa zinatoka mpaka upande wa pili huku wa Zakwani.
Mpaka kuna muda mwalimu alikasirika, alionyesha kabisa amemind, alipiga cross dongo.
Yeah, mwalimu alimind sana. Ehe.
Yaani National tena umekumbusha kitu kizuri sana. Boka yupo kwenye performance bora sana msimu huu ukikompea na msimu uliopita ama tangu ameingia Yanga. Lakini changamoto ambayo anaipitia, jana katengeneza assist mbili na ndiye kinara wa assist mpaka sasa hivi ana assist tatu kama nakumbuka vyema.
Assist jana moja ile ya Mohamed Hussein alikuwa ni Mwijage. Mwijage ndo alimpa Hussein eh.
Eric Mwijage, okay. Maana yake ana assist mbili mpaka sasa hivi. Lakini angeweza kufanya zaidi ya vile kwa sababu eneo analopata mipira na eneo analokimbia, nafasi anayoipata na muda anaopata wa kufikiria na kuamua, angeweza kufanya kitu bora zaidi.
Angekuwa na assist hata 5 6.
Lakini ni kama akifika pembeni anachokiwaza pale ameshaumaliza uwanja. Kuna muda ameingia mpaka kwenye sita, watu wote wapo huku nyuma kwenye V.
Akalazimisha.
Aliyekuwepo pale mbele alikuwa ni Ture peke yake, akapiga kama kipa shindana nao huo.
Eh.
Lakini pia ukitazama huku nyuma wakati wote, sijui wachezaji wao wanatazamaje. Ukimtazama Jordi Alba akiwa kwenye lile eneo, wala uhitaji hata kujiuliza nini kitakachotokea. Shadrack Isaka Boka yupo kwenye kiwango bora sana msimu huu, lakini bado anaweza kafanya zaidi ya anachokifanya, anaweza katoa zaidi ya anachokitoa. Amefunga goli mpaka sasa hivi ana assist mbili, lakini bado mchango wake ungeweza kuwa mkubwa zaidi ya hivi ambavyo anavifanya, kwa sababu I do believe hata ukitazama nafasi anayopata Mohamed Hussein kwa dakika zile chache, hata ule mpira aliopiga jana
Eh. Ilikuwa ni bonge moja la cross na yule
ilikuwa ni cross nzuri sana Ture,
Ture alikuwa na uwezo wa kufunga ule mpira, lakini akafanya uungwana akauacha ule mpira na akawa anahakikisha kama unaingia au hauingii.
lakini akataka akauhakiki tu. So
Kwa hiyo Boka, unajua, afu kingine wachezaji wa Yanga lazima wajue kwamba huyu kocha ni mpya. Sawa? Kocha bado hajapata first 11 yake. Yaani lazima wachezaji wajue. Wachezaji wachache sana pale wana uhakika wa namba. Shalulile, Maxi, Mudathiri na goalkeeper Diarra, labda na mabeki. Lakini kumekuwa na changes nyingi sana kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga, kumekuwa na changes kwenye safu ya kiungo na hata safu ya ulinzi. Wachezaji wa Yanga wanatakiwa wajue kwamba muda wa kumshawishi mwalimu ndio huu. Lakini kwa kile anachokifanya Boka, hasa kwenye end product yake, movement zake ni nzuri, lakini pasi yake ya mwisho zimekuwa ni cross ambazo hazina macho na ambazo hazifiki kwa watu ambao wamewatarajia kufika. Huu muda Mohamed Hussein akija kupata nafasi, akapata chance kama alizopata jana Boka, na Mohamed Hussein akafanikiwa kutengeneza nafasi zile, Mohamed Hussein tungekuwa tunazungumza vitu vingine, kwa sababu ana ubora mkubwa. Kwa game ya jana ya Coast, Yanga walikuwa wazuii sana. Yaani Boka ni mzuri kwenye kuzuia, lakini Yanga kwa ligi yetu ni mechi chache sana ambazo Yanga anakuwa katingo kwamba anazuia sana. Yanga wanamhitaji wing back, wanamhitaji full back au wing back ambaye Ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo Boka awe makini, amwangalie mwenzake Yao Attohoula Kouassi namna ambavyo end product yake inakuwa. Turudi sasa kwenye bao la kwanza ambalo limefungwa na Kangwanda. Pale nampongeza Boka kwa namna ambavyo baada ya kuona sasa amepiga cross nyingi za kumaliza uwanja, mwisho wa siku zinakuwa hazifiki.
Hazina madhara.
Hazina madhara. Pale alikuwa amepata mpira, ilikuwa hakumaliza uwanja, ilikuwa ni nyuma kidogo na karibu, tena ilikuwa ni karibu na katikati. Alipiga mpira wa chini ambao ulivunja mstari wa mabeki wawili wa Coastal Union, ukamkuta Kangwanda. Kangwanda alireceive mpira akiwa hajatizama goli, akaupokea kwa mguu wa kulia, akapiga shuti kwa mguu wa kushoto. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna ubora pia wa mpigaji ambaye namna ambavyo amereceive mpira hakuwa na mambo mengi, yani baada ya kureceive akapiga. Ila mpiga cross naye alikuwa na wakati mzuri sana. Kwa hiyo mfungaji amefunga tena katika engo ambayo upande ambao goalkeeper alikuwa yupo kwa muda mrefu, lakini kipa hakutarajia kama mpira utapigwa pale. Anakuja kuufuata wakati tayari mpira ulikuwa ni una speed, una nguvu, ukamshinda. Kwa hiyo pale tunamsifia pia Kangwanda kwa kufunga lile bao. Ukija kwenye bao la pili ambalo limefungwa na Maxi. Pale sifa kubwa anatakiwa kuzipata Hussein Zakwani ambaye alifanikiwa kumaliza uwanja, lakini akachagua kupiga V pass ambayo ilikuwa inakwenda katikati, ambako kulikuwa na viungo, kwa sababu tayari washambuliaji Kangwanda, Peter Shalulile walikuwa wamejaa kabisa katika lile eneo la sita pale ambalo walinzi wengi wa Coast ndio walikuwa wamejaa katika lile eneo, na walivyokuwa wamejaa ilikuwa ni ngumu kwa ukipiga cross pale kumfikia mshambuliaji akafunga. Kwa hiyo kilichopo ukipiga V pass inamkuta mfungaji akiwa katika eneo sahihi. Max akaamua kuachia mkwaju mkali, akapiga kwenye far post ambako goalkeeper ilikuwa ni ngumu kufikia. Kwa hiyo ni ubora pia wa Max pamoja na Hussein Zakwani ambaye aliamua kupiga cross, kubadilisha aina ya upigaji wa cross. Unakuja kwenye bao la tatu ambalo limefungwa na Mudathir Yahya. Bao la Mudathir Yahya limetokea upande ambao Hussein Zakwani alitoa pasi kwenda kwa Maxi Mpia Nzengeli. Ni pasi ambayo imetoka na Yao Attohoula Kouassi. Na yeye alifanya hivyo hivyo baada ya kuona Coast wao wamejaa zaidi katika eneo ambalo Shalulile yupo, akapiga cross cutback ambayo inakuja inamkuta Mudathir Yahya. Mudathir ana ukevu ule mpira kwa kupitia mguu wake wa kushoto, moja kwa moja unakuja unaingia wavuni. Sasa utakuja kugundua magoli haya yote matatu ambayo yamefungwa, la kwanza la Kangwanda, la pili la Maxi, la tatu la Mudathir Yahya, ni magoli ambayo yanatokana na mapungufu ya Coastal Union kuto kuendana na movement za Yanga. Yaani baada ya kuona kwamba Yanga wanapiga cross sana za kumtafuta Shalulile, na hata Shalulile jana alifunga mabao mawili ambayo yote yalikuwa ni offside. Yote amefunga ndani ya ile sita. Yanga walianza kupiga cross za kurudi nyuma za zile V-pass, Coastal Union ilitakiwa na wao wawe na wachezaji ambao wanakuja kuwakaba wachezaji ambao wanatoka katika eneo la katikati wanakuja kushambulia. Wachezaji wa Yanga, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, walikuwa wanavotoka katikati wanakwenda kwenye eneo la 18 ya Coastal Union, wanawakuta wanakuwa free kwa sababu viungo na walinzi wa Coastal Union walikuwa wanakaa zaidi kwenye eneo ambalo Shalulile anakuwepo. Kwa hiyo Coast makosa yao yalikuwa ni kwamba hawakugundua mapema kwamba Yanga wamebadilisha aina yao ya kutengeneza nafasi. Tukija kwenye bao la nne la Mohamed Hussein, lile ni uwezo binafsi wa mchezaji. Na Mohamed Hussein nimesema ni mchezaji hatari sana kwenye cross. Kama utakumbuka msimu wa mwaka 2024-25 kwenye michuano ya kombe la shirikisho, mechi ya makundi ugenini dhidi ya CS Constantine, Mohamed Hussein alifunga bao kama alilofunga jana, ambayo anapiga Lakini inakuwa ni cross hatari inayomchanganya goalkeeper. Goalkeeper yeye anaweza akadhani kwamba hii cross inawatafuta washambuliaji, kwa hiyo yeye asubiri reaction za washambuliaji, lakini ni cross ambayo inakwenda kuingia moja kwa moja. Ule ni ubora mkubwa sana ambao anao Mohamed Hussein, na ndio uhatari wake. Amekuwa akipiga cross ambazo zimekuwa hatari sana. Mtu yote ambaye ananisikiza sasa hivi aangalie mechi ya Simba na CS Constantine, ambao Simba walikuwa wa kwanza kupata bao kipindi cha kwanza, alafu walivyoingia kipindi cha pili baada ya mapumziko pale wakafungwa magoli mawili fasta fasta ndani ya dakika 5, mechi ikaisha 2-1, Simba akapoteza 2-1. Lakini bao la Mohamed Hussein alofunga, cross alopiga ndio cross ambayo amekuja kupiga jana. Amepokea pasi kutoka kwa Eric Mwijage, anapiga cross ambayo moja kwa moja inaingia wavuni. Kwa hiyo ule ulikuwa ni ubora wa mpigaji, na hata pale mimi goalkeeper Chuma mgeni simlaumu kwa sababu ya namna ambavyo Mohamed Hussein ametumia ubora mkubwa kufunga lile bao.
Sawa, ni saa 1:52 kwa majira ya Afrika Mashariki, kwa nasi ndani ya bao la asubuhi, na sasa tunakwenda kudiscuss goli moja lile ambalo amelipata Coastal Union.
Coastal Union.
Sasa kabla discuss nikwambie tu kwamba zimebaki dakika 3 tukatoe fedha kiasi cha shilingi 200,000 tena nyingine kwa Watanzania 40 asubuhi ya leo, lakini usisahau zile jackpot za Friday za shilingi milioni 2 kwa watu 10 zinatoka hapa ndani ya asubuhi ya leo. Ukipata milioni 2 unaweza kwenda kufanya harusi kabisa, ukafanya mahari, ukafanya watu wakalawali. Hamna haja ya kufanya mambo mengi, hamna haja ya kuexaggerate vitu bwana. Hiyo milioni 2 unatoa mahari, unalipa washenga, mnakula pilau, mnaondoka, mnapaka makeup, mna hivyo
Mkeka fulani hivi.
Aso mkeka.
Mkeka ulio serious.
wherever tu.
Mkeka ulio serious.
Unajua unafanyeje? Unasema mimi sitaki mambo mengi, unaalika tu washikaji zako wachache na ndugu wa karibu.
Yeah. Hao washikaji ndo wanakunja kuni, wasichana ndo
Mapema tu.
Si ndio hiyo nani?
tunapika. Alafu nyinyi mnachelewa kuoa tu.
Mkeka fulani ulio serious.
Sisi tupo sijajua kupika.
Hamna, sio mkeka ule.
Ni mkeka uliochangamka.
Bora wenzetu wazungu wana harusi inahudhuriwa na watu 7, 8.
Kama Ronaldo watu 7.
Kama Ronaldo.
Na utajiri wake wote.
Watu wachache tu.
Ingekuwa ni MWAMBANDE hapa. Nchi nzima ingealikwa.
Wangenilaumu.
Alafu ukiwa na pesa huku kwetu sasa ndo unafanya fujo. Unaalika kila mtu.
Ila unajua mimi
Jana nilimsikia mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka akisema haya ni nani, leo ni janga la kimalezi, na yupo kwangu namuelewa.
Ndio huyo huyo anazungumza vitu vizuri sana.
Ni swala lako binafsi, ni utashi wako binafsi, umuelewe
Bas, niwalinde.
Mimi
Bas.
au usimuelewe.
nawapa story ya Mohamed, nani eti Mohamed Mbwana Ali Samatta.
Okay.
Kakake ndo Mohamed Mbwana Samatta bwana alioa.
Yeah.
Anasema yeye unajua Samatta si ameshakaa sana mambele na nini, kwa hiyo ashakuwa mzungu. Yeye ilikuwa tu amealika tu watu wachache sana. Umeona? Akafanya sherehe, akaoa. Sasa alilaumiwa sana na watu, huja tu alika na nini. Akasema katika kitu ambacho alikuwa hajakijua kwamba kumbe harusi Kiafrika sio ya kwako wewe. Yaani kuna watu tu wanaona ni sehemu yao.
Mimi mpaka leo hicho kitu nashindwa kuelewa. Sio tu harusi, yani kila kitu. Mfano juzi kuna mtu alileta concern moja kwamba msiba. Kwamba yani fikiria familia imefiwa, lakini yenyewe ndio inafikiria watu ambao mtakuja mle nini, mkae wapi. Auoni kama unazidisha machungu kwa wale wafiwa? Yani kwa nini si usitoke kwako umeshiba ukaja tu msibani ukazika ukaondoka?
Na wale wa msiba ni mtamu sana ukiwa msiba ukusu.
Lakini sasa watu wakija wanalalamika chai hakuna na maandazi, maandazi inabidi yapigwe kwenye mabeseni pale. Maandazi zaidi hata ya buku na zaidi.
Hivi vitu ndo vinavyonichelewesha.
Alafu daftari la rambirambi sasa ndo linakuwaga zito lile. Na kile beseni sio linakuwaga na cha kupokelea rambirambi.
Alafu sasa kama umeona siku hizi watu wapo makini lale daftari, yani upewi tu.
Alafu pabaya zaidi ni kwamba wageni pia waliokuja kuzika wanaiba tena vitu kwa wafiwa.
Zamani ilikuwa mtu yoyote anapewa anaandika. Siku hizi
Hapo ndo pabaya.
Hiyo niliona wazi kabisa.
Hiyo unaambiwa mkifiwa mtunze vitu.
Unalia kunaangalia ndani.
Hivi unajua kwa nini? Hivi unajua siku hizi unajua kwa nini wanafungia vitu
Kuna vyumba mnafunga.
Binadamu ni mbaya sana.
ndani chumba kimoja?
Watu kuna chumba vitu vya msingi vile. Mnafungia chumba kimoja kile
Chumba kimoja.
Wewe
hakifunguliwi.
Hicho hakiguswi.
kabisa. Sasa mtu unalia kunawaza vitu ndani au?
Oh yeah.
Bwana.
Wewe, watu wana mikufu ya dhahabu hapo.
Watu kama mna mali tu za kueleweka.
Mimi kuna mtu nimesikia ameibiwa hadi sufuria.
Wanaiba watu.
Oh yeah.
Sufuria mpya mpya zile.
Siku hizi watu wanaandika, siku hizi
TV sijui na nini. Watu wanapita.
Pazia.
hawakuwa bora, ni pamoja na hilo. Kwa sababu kama wangekuwa na ufanisi kwenye umaliziaji, jana kosa
Ni jana. Shalulile kuna kichwa fulani alikosa.
alipiga nje mwenyewe.
Alipiga nje kile kichwa ilikuwa ni yeye tu ni kufunga.
Yeye afunge bado. Haya, nani Mwamnyeto kile kichwa Nani Atula Kwasi yao.
Kichwa cha Mwamnyeto. Rebound ya Kangwanda.
Rebound ya Kangwanda.
Ndio nasema labda Coastal ndio maana mimi nahisi labda Coastal walisurpriseiwa.
Shalulile. Mimi nafikiri Coastal walifurahia kufungwa 4 tu.
Nyinyi mnakataa.
Mimi nafikiri Coastal watakuwa mashujaa kufungwa 4 tu kwa sababu ni the same na Pamba Jiji walivyokuwa juzi walivyofungwa 2.
Walifurahia.
Na Simba.
Yani ni kipindi cha kwanza kile Pamba kufungwa
Yeah. Ila Pamba.
Pamba
2.
Mi Pamba mlivyonielezea hapa kabla ya
tumeisha.
Unasikia?
mechi na Pamba niliona uwanjani.
Pamba namna walivyocheza kipindi cha kwanza kufungwa 2 ilikuwa ni bahati sana. Yaani ilikuwa ni matokeo makubwa.
Hata mechi kuisha vile tu mimi naona ilikuwa ni ushujaa.
Kadi nyekundu imewasaidia sana Pamba.
Imewaokoa sana. Kwa sababu kama ingeendelea vile Simba, yaani Pamba walichokoza nyuki hivi alafu wakasimama hivi.
Pamba walifika sehemu wakachanganyikiwa. Alafu Nashon wewe sitakuamini tena.
Kwa nini?
Pamba ulivyozungumzia.
Kama walimsikia Pamba, kama
Lakini tumefungwa 2-1.
Hata kama
walikusikia watakuwa walipata confidence sana.
tunaenda kwenye dunia mpya yenye bata na raha.
Lakini kwa Yanga na Coastal jana, haki ya Mungu, Coastal dhambi jamani.
Tunaenda kwenye dunia mpya yenye bata na raha hapo hapo, kwa sababu tukirudi hapa yapo mengi sana. Yupo Engineer Hersi hapa, yuko Mangungu Murtaza, lakini pia iko mechi ya Simba leo tutakuja kuizungumzia hapa, ambapo mechi hiyo itapigwa pale kesho. Keti hapo hapo, tukirudi pia fedha zipo na kwa ukubwa zaidi tunakwenda kutoa shilingi 200,000, lakini pia tunamaliza na 500,000 asubuhi leo kwenye bao la asubuhi.